Kulingana na walioshuhudia, wahalifu hao walivamia duka hilo la MPESA majira ya saa 2 jioni kwa nia ya wizi na kumuua mama huyo kwa risasi. Mshukiwa mmoja alipigwa risasi na mwenzake kimakosa akiwa amemlenga mumewe mwanamke huyo, huku wakazi wakimvamia kwa mawe na kumuua papo hapo.
Ilikuwa saa 1:30. Risasi ililia hapa mara tatu. Sasa kulia mara tatu, sisi tukatoka hivyo, ndio kuja tukapata ni wezi wameingia hapa, na waliingia kawa wamezima lights. Kuzima hivyo lights, wakaanza kunini kukorofishana, wakachukua pesa ilikuwa. Sasa wakiwa kwenye harakati waambiwe mbaba awatumie pesa yenye ako nayo kwa account, ndio wakaanza kukorofishana. Sasa kwa kukorofishana hivyo akakataa. Kukataa, bibi yake akakuwa anatoka huko kuona light imezimika aje. Light kuja hivyo baba akaambia bibi yake kwa kisi fanya nini, watoroke. Sasa wakitoroka wakataka kushoot mbaba. Kutaka kushoot mbaba, kumbe wakashoot mwenzao. Wakashoot jambazi mwenzao, akampiga risasi ya mapaja. Sasa kwenda kurusha ya pili, ndiye akapiga huyo mama risasi hapa hivi, shingo ikapasuka.
So kauliza mzee huyu mwingine, kumbe walikuwa wawili, mmoja akapika mwenzake risasi akabaki ndani, alikuwa anafikiria anapika mzee. Mama alitoka mlango wa nyuma. Mama alipotoka mlango wa nyuma ndio jamaa akamwona akampiga risasi. Na huyu mzee wetu naye alikuwa amekaa pale, huyu jamaa alifikiria sasa ndiye anapika mzee, kumbe anapika mwenzake. Na huyu mwenzake sasa akaamua kutoroka.
Wakazi wa mtaa huo wanalalamikia pakubwa ukosefu wa usalama ambao umekithiri eneo hilo, wakishtumu maafisa wa polisi kwa kuzembea kazini.
Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya itusaidie ulinzi katika Bungoma hili.
Wasaidie usalama hapa Bungoma. Vitu kama hii tutaki kuona ikitendeka. Si tunataka security. Wawe kali, watusaidie watu kama hawa wanaswe, watu wawe huru katika sehemu hii ya kaunti yetu hii.
Hata hivyo, miili ya wawili hao imehifadhiwa katika chumba cha wafu mjini Bungoma huku uchunguzi ukiendelea. Alex Wekesa, Bungoma.